Nakwambia ni battle between Kenyans and police officers in Narok County. Kweli wananchi wamejamu, wananchi wamesema hapana, haiwezekani. Wewe kuja na wanapolisi, wewe kuja na tear gas, wewe kuja na live bullets, sisi tuko ngangari, hatubanduki bwana. Kweli wananchi wameamua ni one term. I want you to watch. Unajua wakati Edwin Sifuna alikuwa makanisani, hawa wanapolisi wote walikuwa na bye bye time, wana roam roam, wanatembea hiyo town ya Narok. Na sasa after Edwin Sifuna wamemaliza church service, nakwambia wakati wamestorm pale town, Narok town, yaani ukiona crowd, unajua sasa hata ile crowd ilikuwa pale tena ikaongezeka zaidi. It's like watu wanafuatilia kwa mitandao kama Edwin Sifuna amemaliza church service, amechomoka nje, pia wafanye nini? Wastorm pale. Sasa unajua serikali ya William Ruto imekataa kabisa, lazima watumie police officers, wawatumie vibaya. Nilikwambia hapo awali kwamba wana opposition wakubali tu wataface police brutality to the end, lazima tu wataface police brutality, na tangu tufikie 2027 in general elections, nakwambia kama utakuwa na roho tutakuwa tumesurrender, lakini tumesema this time round, unajua kama Gen Zs most of them walijitolea wakaenda pale parliament kuoccupy, wanapolisi walikuwa, jeshi walikuwa. Sasa hii ni nini? Nakwambia I want you to watch and show man like tafadhali, ili fikie watu wengi. Wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi hapo chini kwa kubonyeza tu alama ya subscription ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Asanteni sana. You see guys, after utawatch mambo yakichemuka pale town, kumbuka nataka nikuwekee kwa nini wanapolisi wameamua kutumia tear gas. Nataka nikuonyeshe. Angalia mambo.
Kambi moja. Hata watupe tear gas. Kambi moja. Kambi moja. Hata watupe tear gas. Hakuna kutoroka.
Hiyo sio kidole ya Moi, hiyo ni kidole ya kusema kwamba William Ruto, nyumbani. Asanteni leo tumekuwa na mkutano wa kupata na shaka. Ukiona jua zikishuka namna hii, unajua Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Haiwezekani.
Haiwezekani bwana, haiwezekani. Songa hapo mbele hiyo sababu nataka hiyo microphone nyingine. Tafadhali tulia wewe, tulia tu.
Ambia huyu jamaa asonge akae hapa mbele. Mwambie hapa, mwambie asonge.
Songa mbele na
Ile sauti
songa hapo, hebu saidia na hizo.
Piga.
Serikali ya William Ruto imekataa, lazima tutumie nini? Tear gas, police officers, ku make sure tuna humiliate these opposition leaders. Na unajua wanaumiza nani? Wananchi. Unajua wakati wanatupa tear gas, kuna wamama pale, kuna watoto pale, wamekuja wanataka kuona Edwin Sifuna, wanataka kuona Babu Owino, James Orengo, Senator Osotsi. Hao watu ni kina nani? Tunawaonanga tu kwa TV. And that's why unaona William Ruto anaona these people wanaweza fanya nini? Wanaweza win support ya watu wa Narok pia. Uliona wakati kina Oburu Oginga walikuwa pale na Gladys Wanga, ile crowd ilikuwa pale ilikuwa ya watu wachache kabisa. Yani it's like MCA ndiye alikuwa pale. Lakini sasa huyu ni senator, huyu ni member of parliament Babu Owino, huyu ni Senator Osotsi, huyu ni governor wa Siaya James Orengo, si hata rais, si hata deputy president. Na hii ndio ilisababisha majamaa kutupa tear gas after wamesikia speeches za hao majamaa, juu wamehit William Ruto hardly. Sikiza.
Afya watu wanalia, ukienda health, ukienda mambo ya masomo watu wanalia. Kule kwenye university, wale mmesoma magazeti juzi, vijana wetu hawapati pesa za HELB kwa sababu gani? Watu wale ambao waligraduate pia wameshindwa hata kulipa HELB kwa sababu hawana kazi. Vijana zaidi ya nusu milioni they owe HELB 90 billion Kenya shillings. 90 billion. Hii inakuambia we are graduating people from the universities but they have nowhere to go to put into place their skills. Unaniambia wewe umecreate kazi ati ya mjengo. Kazi ya mjengo si mbaya, lakini hatuendi university ndio turudi kwa mijengo bwana. Haiwezekani. Tunataka kazi za maana, usituambie mambo ati kazi ni kazi. Hapana, tunataka kazi ambayo inaambatana na ile masomo niko naye na ambayo inaweza kubadilisha maisha yangu. Na
Weka bendera ya Kenya, na Kenya inastahili heshima. Asanteni sana kwa kuweka bendera ya Kenya. Hiyo ndio sisi kama Linda Mwananchi tunataka Kenya ipate heshima. Mhubiri, if going to heaven is a happy event like you are happy, I'm willing to join you and go with you to heaven. Mimi kwanza nataka niwajulishe ndugu yetu Tuju ametekwa nyara. Tuju ametekwa nyara, gari yake imewachwa mahali, vifunguo ya gari iko pale pale, na tumuombee Tuju kwa sababu amepata matatizo mengi sana. Pia Bwana Osotsi, pole sana, Mungu anakupenda. Na chairman wetu Torome, wewe ndio tutatambua wewe kama chairman wa ODM, na wewe ni mfuasi wa baba kamili. Hii wiki tuna mambo ambayo lazima tuangalie vile tutatatua. Mimi najua kwamba Sifuna is still the Secretary General of ODM, and we are organizing a meeting in Nairobi, a People's NDC ambayo inatambua Sifuna as the Secretary General of ODM. Na hiyo itakuwa the People's NDC. It is shameful. It is shameful that the great party of Raila Amolo Odinga can go in the hands of people who have no vision of Raila Amolo Odinga. And it's part of our historical duty to make sure party ya Raila imebaki kwa mkono ya wale ambao wanafuata ideology yake na ile alikuwa ametaka Kenya iwe. So we still have a fight ahead. But I want to tell the church that freedom is coming. Mimi nina hakika freedom is coming. Mteule, freedom is coming. Freedom is coming. And that freedom, we are not going to be given by princes or rulers of this world. We got to fight for that freedom. And you know, the church, I urge you that you are part of this struggle for freedom. You know, When the Jews or the Israelis were in Egypt, God chose his own prophet to deliver his people from slavery in Egypt. So I'm asking the church, you got a prophetic role. You can tell truth to power. And working with you, I know that freedom is coming to Kenya. I know that freedom is coming to Kenya. Msiwe na wasiwasi. This group here, as Osotsi says, people may think there are 3 or 4 of us, but this is where the people are. The people are with Linda Mwananchi everywhere. Yesterday we were with Babu Owino in Rarieda, and you can see where the people are. People are with Linda Mwananchi. Have no doubt about it. Me, in this land of Masai, I've done so many cases. There's a time when there were two game warders. They were charged with killing Julie Ward, a British tourist. Walikuwa wamemwekelea, kulikuwa wakubwa ambao waliua huyo msichana na wakalete Scotland Yard hapa, tukafanya hiyo kesi tukafaulu, na wale two warders wakawachiliwa na koti. Hapa pia nimefanya kesi za ardhi kama Kichwa Tembo. Tulikuwa na wazee wa Kimasai, tukaona kwamba Kichwa Tembo iko kwa mkono ya Wamasai. I want to say that part of the struggle that we must have in Narok is about land rights. And land rights in Masaini have been violated and abused for a long time. If you look at this land, this great land, even during the colonial days, they thought the best land was in this beautiful part of the country. So we have to fight as Linda Wananchi for land rights, not only for the Maa community, but for Kenyans as a whole. And lastly, I want to say here in Netelule, when we fought for a new constitution, we wanted a new type of presidency, a new type of president, new type of president. The only president who has come close to that institution is President Kibaki. Kibaki was not running around all over, all over. He just sat at State House, had his meetings, and everything was working. Unajua inaonekana Kenya siku hizi kama Ruto haonekani, hata mvua haiwezi kunyesha. Lakini yeye ni binadamu. So if you are not very careful, we may go back to where we were 10, 15, 20 years ago. 20 years ago. So let's put our hands together and make sure that we fight for Kenya as a free nation of a free people, and God bless Linda Wananchi so that we can proceed and work for this great nation. Torome again, asante sana. Na Mungu.
Mheshimiwa Babu Owino wa jimbo la Nairobi. Asante sana. Asante sana mheshimiwa. Asante sana Brian. Asante.